Hasa la scout, lengo hasa la ni kutoa elimu katika jamii, kutoa elimu katika jamii. Hiyo ndo lengo kubwa la scout. Tunafanya hivi, tunajifunza mambo ya barabara. Lengo sio kwamba tunamwona mtu amefanya kosa, lengo sisi sio kwenda kumkamata. Scout yeye anaonekana bila yeye anaona bila yeye kufanya nini? Bila yeye kuonekana.
Kwa jina naitwa Omar Mavura, ni afisa ustawi wa jamii mwandamizi kutoka wakala ya barabara nchini TANROADS. Leo tumepata fursa ya kukutana na vijana wa skauti wapatao 603 na kuwaelimisha masuala mbalimbali yanayohusu barabara na hifadhi zake. Kwa ufupi tuliwafundisha na tuwaelimisha mambo makuu mawili au matatu. La kwanza kabisa ni sheria ya barabara, mabadiliko ya sheria kutoka ile sheria ya mwaka 1932 na sheria mpya ya mwaka sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2007. Katika mafunzo hayo vijana wamenufaika kupata kujua hifadhi ya barabara, eneo zima la hifadhi ya barabara, mabadiliko ya hifadhi ya barabara kutoka sheria ya mwaka 1932 na hii ya mwaka 2007. Vile vile wamepata bahati ya kupata mafunzo ya kujua masuala gani na tozo gani au faini gani au adhabu gani mtu atapata iwapo atakiuka sheria au taratibu mbalimbali za hifadhi ya barabara. La tatu, wamepata mafunzo ya mbinu gani na taratibu gani za kutoa taarifa ikiwa wao kama vijana wa skauti watazitoa kupitia mamlaka husika. Tunajua kwamba skauti ni kundi maalum na sisi kama wakala ya barabara tunahakikisha tunatoa elimu hii ya hifadhi na utunzaji wa barabara katika wadau na makundi muhimu kama haya skauti. Skauti wanafundishwa masuala ya uzalendo, kujitolea na mambo mbalimbali. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya ni imani yetu kwamba vijana hawa wa skauti watatumia mafunzo haya awali kabisa wao kama wao kupata elimu na kujua masuala zima la hifadhi na utunzaji wa barabara. Pili, kutoa elimu kwa wenzao, makundi ya vijana wenzao kupitia shuleni, mitaani, majumbani na katika familia zao na kadhalika. Tatu, kama kundi muhimu ambalo wanafundishwa masuala ya uzalendo na kujitolea, watatoa taarifa ikiwa wataona viashiria au watabaini kwamba kuna ukiukwaji wa haki na taratibu za hifadhi ya barabara katika mamlaka husika. Nichukue fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kupitia wakala ya barabara kwa kamishna wa skauti wa mkoa wa Dodoma, msaidizi wake pamoja na makamishna wa wilaya kuhakikisha kwamba sisi kama TANROADS wakala ya barabara tumepata fursa hii ya kutoa elimu hii muhimu ya masuala ya hifadhi ya barabara kwa vijana hawa 603 katika mwendelezo wa mafunzo haya muhimu katika mkoa wa Dodoma. Nawashukuru sana, niwatakie kila laheri katika utekelezaji wa masuala haya. Mwisho kabisa, sisi kama TANROADS tuna program na mkakati wa kuhakikisha kwamba elimu hii inafikia jamii kubwa, na tutahakikisha kwamba ikiwa tutapata fursa tutatumia zaidi vijana hawa, kwa sababu tuna uhakika kwamba hawa vijana wako nchi nzima na wanajitolea na kuhakikisha kwamba tunafikia lengo la utunzaji na uhifadhi wa barabara zetu. Tunajua kwamba serikali yetu tukufu inawekeza pesa nyingi katika kuendeleza na kutengeneza na kujenga miundombinu kama hii. Hivyo sisi kama wanajamii na kupitia vijana hawa tutachukua jukumu la kuhakikisha kwamba miundombinu hii inalindwa kwa maslahi ya taifa letu la sasa hivi na vizazi vyetu vijavyo. Mada yetu ya masuala ya hifadhi ya barabara pamoja na tozo na faini zake ambazo sisi kama scout jukumu letu, wale rovers, wale scout na scout wengine, kwenda kuelimisha jamii hichi ambacho tumejifunza siku ya leo. Pili, sisi kama sisi kuwa wadau au kuwa whistleblower, wapiga filimbi, kutoa taarifa kile ambacho kinafanyika ambacho kinapelekea uharibifu wa barabara zetu. Kama tulivyosema, barabara zetu zinatakiwa zidumu miaka mingi, zisaidie serikali. Mainjinia wanatumia muda mwingi, serikali inatumia gharama nyingi kutengeneza hizo barabara. Mwisho wa siku mnasema kiwango kidogo, si na vitu kama hivyo, kumbe ni sisi wenyewe tunachangia kuharibu barabara. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana, tuendelee na program nyingine. Mtu wa program.
Kufunga barabara inaweza ikawa mna shughuli, mfano unaweza ukawa kuna tukio linafanyika kwenye hii barabara, ukafunga barabara kwa ajili ya kuzuia watu kupita pale, lakini tukawapa option ya kupita sehemu nyingine. Tukimaliza pale tukio letu, tutaondoka na barabara itaendelea kuwa salama. Nikazungumzia pia kushuti video labda kucheza, yani kushuti video labda muziki, Mnaweza mkafunga barabara mkamaliza kucheza zenu, lakini mkaondoka, barabara zinaendelea kubaki kuwa salama, si ndivyo? Kwamba tumeizuia matumizi kwa muda, lakini baada ya pale sisi kumaliza tukio letu, barabara inaendelea kuwa salama. Hayo mambo yanaruhusiwa kwa kibali maalum. Ukienda kufanya vile bila kibali hairuhusiwi.
Katika makosa ambayo hauruhusiwi katika hifadhi ya barabara, hauruhusiwi kuvunja uzio au fence, taa za barabarani au vibango vinaonyesha alama za barabarani.